Naitwa Bwana Rashidi Hussein Omar. Nimeanza kazi mwaka 987 kampuni ya Kijerumani ambayo ilikuwa na ujenzi wa mabarabara. Toka hapo nimefanya kazi hizi kwa uzoefu mrefu kidogo, kwa sababu nilikuwa na wazungu ambao kwa nafsi naweza nikasema wamenisaidia sana, kwa sababu wamenifanya niweze kuishi vile ninavyotaka. Isitoshe, baada ya kufanya kazi na watu hawa kwa muda mrefu, nilikuja nikasimama kutokana na shughuli zangu za binafsi. Nimefanya kazi za binafsi. Nikapata ajira tena kwa watu binafsi. Nimewahi kufanya kazi vizuri na watu binafsi kwa muda mrefu kidogo, na baada ya hapo nilirejea kwenye kampuni hiyo nayo nikuta leo. Mimi ni operator wa excavator. Natumia wheel loader, natumia excavator, natumia dozer, natumia winch. Kwa hizi mashine zote nashukuru Mungu kwamba nimejifunza kipindi kirefu kidogo. Sikuenda shule isipokuwa nimepitia masaiti ambayo yamenifanya nijue namna ya kuoperate mitambo mbalimbali. Na ninaamini siri ya mafanikio ni wewe mwenyewe utakavyojituma, ni wewe mwenyewe unavyojitambua kama wewe ni nani katika taifa hili na unatakiwa uweje ili ufanikiwe katika maisha yako. Cha kwanza ni juhudi, pili maarifa, na tatu uvumilivu. Ukisha kuwa na vitu hivi, basi fahamu kwamba mafanikio ya kazi yako yatapatikana. Na ninashauri mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuzingatia. Kwa mfano, hasa hasa ukiwa kazini, jambo la usalama. Hakuna kitu kikubwa au kizuri katika maisha yako usalama. Hauwezi kuwa salama kama mwenyewe haujajijali. Ukitambua wewe ni nani kwenye taifa hili na upo kwa ajili gani, basi na hakika kwamba utafanya yale ambayo yanaitwa usalama kwanza. Usalama kwanza ni kwamba unajilinda wewe, unamlinda anayekuzunguka na unalinda kazi yako isiharibike. Utafanya kazi vyema na utakuwa na mafanikio katika kazi yako. Na washauri watu ambao wanatuzunguka au jamii inayotuzunguka kwamba unapokuwa unafanya kazi sawa, kwa mitambo hii tulionayo, unatakiwa kuwa mwangalifu kwa wale wanaokuzunguka na kuwapa tahadhari, kwa sababu madhara ya kazi hizi tunazofanya ni kubwa. Unaweza ukapoteza watu 20 kwa wakati mmoja. Isitoshe, hizi mashine excavator haihitaji mtu akae ndani ya mita 100 wakati unafanya kazi. Akiwa ndani ya mita 100, bahati mbaya pipe ya hydraulic ikipasuka, inao uwezo wa kuua mita 100 mtu, mafuta yakimpata yanatoboa mpaka na kufa. Kwa hiyo hicho ni jambo la busara na muhimu. Unapoona labda mtambo wako una hitilafu, shauri watu wakae mbali na pale unapofanya kazi. Na isitoshe, tunazunguka mashine inafanya cycling. Sasa inapofanya cycling, haitakiwi mtu awe nyuma yako, kwa sababu unaweza kuzunguka kwa bahati mbaya hujatazama ukamkata na mkonga, ikawa ni hasara. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nashauri kwa mtu yeyote ambaye ataziona mashine za aina hizi zikifanya kazi, anatakiwa umbali asiisogelee sana, ajaribu kujitahidi aweke japo umbali wa mita hata 50 zaidi na kuendelea, anaweza kafanikiwa na yale ambayo anaweza kukutana nayo. Changamoto katika maisha ni nyingi, hususan sisi wakandarasi au sisi wafanyakazi wa mitambo. Tunapokuwa tunafanya kazi, kuna vipato huwa vinapatikana. Vipato vinaweza vikawa vishawishi Kufanya maasi ambayo hayakutakiwa. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anajua kwamba anafanya kazi hizi, basi anatakiwa kuwa makini na matumizi ya mapato yake, kwa sababu yanaweza akapelekea badala ya faida ikawa ni hasara. Na upande wa maisha, na washauri vijana wale ambao wanapita na kuona mitambo inapofanya kazi au watu tunapofanya kazi, wanatakiwa kuwa na wivu wa kimaendeleo, kwamba kwa nini huyu amekuwa hivi. Kupata ujuzi ni hiari ya mtu. Ni wewe umepanga nini katika maisha yako. Unataka kuishi katika maisha duni au unataka kuishi katika maisha ya kujikomboa? Kwa sababu unapokuwa na fani katika maisha yako, tayari una uwezo wa kujikomboa na maisha, yani upunguze lile joto la maisha litakuwa pungufu, kwa sababu utafanya kazi muda wote, utakuwa na kipato na utaweza kuendelesha maisha yako kwa jinsi vile unavyojitafutia mwenyewe. Kwa yeyote atakayekuwa na mtoto au yeye mwenyewe kijana ana umri ambao anaona kwamba anataka kujitafutia, basi ajaribu. Taifa letu najua lina makampuni mengi yapo. Nashauri kwamba usione mitambo hii inatumika 75% hakuna chuo. Chuo kipo site. Ukienda chuo unaenda kukutana na mitambo ambayo haina nafasi ya kuushika zaidi ya dakika 15. Kwa hiyo unapata theory, practical inakuwa ni kidogo. Lakini aliyopo site anajifunza haraka kuliko yule ambaye anakwenda chuo. Nashauri, una mtoto mpeleke chuo, akitoka hapo aende barabarani, aende kwenye makampuni akajifue zaidi.